Mstari wa 25. Unisikize kwa makini sana hapa. Mstari wa 25. Mungu anamwambia Gideon, nataka nikutumie wewe ukaokoe familia yako. Kitu gani Mungu anafanya? Anampa maelekezo ya maombi na namna ya kufanya ili kuokoa familia. Amen. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile alionayo iliyo karibu nayo. Jamani, baba yake Gideon alikuwa amejenga madhabahu kwa Mungu Baali. Ile madhabahu kwa kuwa ilikuwa inaendelea kuishi na walikuwa wanaendelea kutoa sadaka kwenye madhabahu ile, ilimuasili mpaka Gideon wa Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni damu ya Joash. Wewe ni damu ya mtu. Nikitaka nimuone mimi Mungu akinisaidia, natakiwa nisijipambanie mwenyewe. Nitazame, nisikilize. Tukitaka kumuona Mungu akitusaidia, unajua mimi naitwa Benjamin Abraham Mwaisemba Jonas Mwambeso. Jonas Mwambeso ni babu yangu. Mwaisemba ni jina la kina baba. Dada zake na babu walikuwa wanaitwa kina Isemba. Kwa hiyo sisi baba zetu wakawa wanaitwa kina Mwaisemba. Sasa mimi Benjamin niliposikia sauti ya Bwana ananiambia nataka nimtumikie, Bwana aliniambia sio rahisi kutoboa, usifikiri ni vyepesi vyepesi tu. Niliwahi kuwashuhudia miaka 7 nakosea kuomba namna ya kuvunja madhabahu na nakosea kutoa sadaka miaka 7. Na nipo kanisani nimekaza kabisa raba shakata. Na nakemea pepo, pepo natoka kwa watu. Miaka 7. Na naimba kabisa, nikiimba kanisani kwa sababu ni mwimbaji, uwepo wa Mungu unashuka na watu wanena kwa lugha. Ila miaka 7 nimekosea kutoa sadaka. Na Bwana ananiambia sio rahisi kutoboa. Na akaniambia hicho ndicho kitakachokuchelewesha pia kupata mwanamke sahihi. Hey. Nikajiuliza kwa nini? Akaniambia babu yako alikuwa ni mshirika wa Wakristo, lakini alikuwa na mifumo ya kuwaleta waganga katika siri na uwazi waje wazindike familia. Sio kwamba alikuwa anaenda kanisani, alikuwa anaenda kanisani. Alikuwa ni mshirika kabisa. Na mimi nikakubaliana na Yesu, nikasema kweli hata mimi mwenyewe nimewahi kushuhudia. Mimi babu yangu alikuwa ananipenda. Nimemshuhudia kabisa anawaleta waganga nyumbani. Mungu wetu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anawaleta waganga, na wakiwaleta waganga anawaambia shangazi zangu. Alikuwa na wake wanne babu yangu. Anawaleta kabisa pale. Anachukua kila nyumba, anachukua mtoto huyu mmoja mmoja, mwakilishi wa familia. Kila nyumba anachukua. Kwa mke mkubwa anachukua mtoto mmoja. Siku ya kutengeneza dawa sasa. Nilikuwa naona mimi ndio nilikuwa karibu na babu. Wanachinja pale mbuzi, kondoo, tulikuwa tumefuga sana kondoo. Wanachinja pale kondoo, inatengenezwa pale dawa iko 1 2 3 hivi na hivi. Wanakuja shangazi zangu, kila mtu Kwenye nyumba yake anakuja mmoja mmoja, anachanjwa, anakunywa na dawa. Yule ndo anawakilisha uzao wa tumbo. Na wachukuu. Wachukuu ilikuwa sio sana, aliweka nguvu sana kwa watoto. Kwa nini? Si watoto ndio warithi? Na alikuwa na tabia nzuri babu yangu bwana, lakini nilikuja kukumbushwa jambo hilo, nikakumbuka mwaka fulani mganga alikuja. Alipokuja mganga, babu akamwambia hivi, naomba unitengenezee mjukuu wangu, nampenda sana. Mimi nina akili nyingi sana na nimeishi vizuri sana na wazazi wangu. Kwa hiyo babu yangu alikuwa ananipenda, akinipa kusimamia jambo nalisimamia vizuri. Kwa hiyo mambo mengi alikuwa ananiambia mpaka nakufa, mimi ndio nilikuwa najua funguo za babu ziko wapi. Hawakujua watoto wake. Kwa hiyo kama nikurithishwa mikoba basi angenirithisha mimi. Ila Yesu alinipenda nikiwa bado ningali mdogo.
Amen.
Najaribu kuambia siri ambayo inaweza kutusaidia. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Mtakatifu Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomwambia yule mganga ya kwamba anitengeneze, yule mganga akasema hivi, huyo mtoto damu yake ni damu ya miungu. Tukimchanja dawa zako zote hizo zitaharibika. Damu yake huyu ni damu ya miungu. Yaani unajua waganga wao kusema Mungu anashindwa, wanasema ni damu ya miungu. Ndio maana mimi ukinitazama mwili wangu hauna chale hata kidogo.
Amen.
Sijachanjwa hata sehemu.
Amen.
Kwa hiyo alichokuwa anakiongea mganga ni kwamba huyo amembeba Yesu huyo, tukimchanja damu yake itaharibu ile zindiko. Halo? Sasa Mungu anaongea na Gideon. Anamwambia Gideon, nataka sasa niokoe familia yako, na sitaokoa familia yako.